Naam, Rais Uhuru Kenyatta anatarajia sekta ya utengenezaji bidhaa humu nchini kuwa nguzo muhimu zaidi ya ukuaji wa kiuchumi kwa kutilia maanani vishawishi ambavyo vimetolewa na serikali.
Aidha, Rais Kenyatta alifafanua kwamba zaidi ya nyumba 186,000 zenye gharama nafuu zimejengwa katika muda wa miaka Minne iliyopita na kwamba serikali imeanzisha kampuni ya utoaji mikopo kwa wanunuzi wa nyumba ili kuwafaidi na viwango vya riba vya chini ya asilimia 10.
Enabling Kenyans to have decent and affordable homes has been one of the pillars of the Big Four agenda, and the Affordable Housing Program has been, over the last 4 years, my keen intention. We have had problems in passing legislation before this House, but I can happily say that despite this, we have seen an increase in private investment also in the housing sector, amounting to some 2.12 trillion Kenya shillings. And these investments have yielded over 186,000 housing units, a remarkable 43% increase of housing units compared to the year 2013-2017.